Mkurugenzi Mkuu wa Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi WCF Dr. John Mduma amewahimiza waajiri nchini kutumia mifumo ya TEHAMA kupata huduma zitolewazo na mfuko huo ili kupunguza gharama na kuokoa muda. Dkt. Mduma ameyasema hayo wakati akitoa salamu za mfuko kwenye mkutano wa mwaka wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE. Aidha, Dkt. Mduma alisema WCF imekuwa mfano wa kuigwa katika huduma za fidia kwa wafanyakazi barani Afrika kutokana na idadi kubwa ya taasisi kutoka nje ya Tanzania kutembelea mfuko huo kujifunza.
Shughuli zetu za kukusanya michango zote ziko online. Shughuli zetu za kuleta notifications za madhara yanayotokea, ajali na magonjwa yanayotokea kazini ziko online. Shughuli zetu za usajili kwa waajiri zote ziko online. Tunatarajia kwamba wengi wetu hapa na wajumbe wa ATE tayari mmeshaona jinsi ambavyo mnajisajili online. Niwahakikishie tu waajiri kwamba sisi tuko vizuri kwa masuala ya TEHAMA. Hiyo aspect ya artificial intelligence tunaiona ni mwanga mwingine kwenye mwisho wa tunnel na wala sio treni inayokuja kutugonga. Tutakutana mbele tukiwa tunaendelea kuboresha mifumo yetu, na wito wangu ni kuendelea nyie waajiri kutumia huduma zetu online ili kuwapunguzia gharama za kuja manual kwenye ofisi zetu, na pia hata watumishi wenu wale ambao wanapata madhila wakiwa kazini kuziaccess huduma zetu online.
Akielezea faida za matumizi ya akili mnemba kwa maana ya artificial intelligence, mkurugenzi mkuu wa Chama cha Waajiri Tanzania Bi Susan Ndomba alisema ni pamoja na kuongezeka kwa tija kazini, ufanisi katika kazi, huduma ya mahususi na kurahisisha kazi mbalimbali.
Faida chache zinazoelezwa kuhusu matumizi ya akili mnemba ni pamoja na kuongezeka kwa tija kazini, kuongezeka kwa ufanisi katika kazi, huduma mahususi, kurahisisha kazi nyingine na nyingine nyingi, hapo nimezitaja chache.
Awali akifungua mkutano huo, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi amezihakikishia ushirikiano wa muda wote taasisi zote zilizo chini ya ofisi hiyo ukiwemo mfuko huo wa fidia kwa wafanyakazi ili ziweze kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi.
Wakiongoza kinara ni WCF, kwa kweli mpigeni makofi. Taasisi zote za ofisi ya waziri mkuu, kwa kweli tunawashukuru, muendelee kutoa ushirikiano, na ni agizo na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Deogratias Ndejembi amesema na anahakikisha kwenye wizara yake ambayo mimi pia nahudumu na ofisi ya waziri mkuu, tutatoa ushirikiano wa kutosha.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.